Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kongamano ambalo ni jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa mkoa wetu wa Dodoma ni jukwaa la 4, tulianza tangu 2022, lakini kwa kitaifa ni jukwaa la 5, ila sisi kama Dodoma ni jukwaa la 4. Lakini jukwaa hili linatukusanyisha wote mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pamoja na maafisa maendeleo ya jamii ambao lengo kuu ni ule uhusiano uliopo kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na sisi maafisa maendeleo ya jamii kwa kile kitu tunachokifanya kwa pamoja. Lakini vile vile kwa jukwaa hili imekuwa ni fursa kwa sababu tunapokea maoni mbalimbali na namna gani ya kutekeleza majukumu yetu sisi kama maafisa maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali ambao yanafanya kazi kuanzia ngazi ya jamii. Na ukiangalia kwa mkoa wetu wa Dodoma tuna halmashauri 8. Na kule kote tulianzia ngazi ya wilaya ambapo Bahi, Chemba, Kondoa, Mpwapwa, Chamwino na Kongwa tayari walishayafanya pamoja na jiji. Kwa hiyo leo tunahitimisha ngazi ya mkoa, ndio maana tumekutana hapa, lakini tunaongozwa zaidi na ile kauli mbiu ya kitaifa ambayo inasema tathmini ya mchango wa mashirika yasiyo ya serikali katika maendeleo ya taifa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2021 mpaka 2025, ambao tunaangalia mafanikio, changamoto, fursa na matarajio ya wadau kwa serikali. Ninaposema hivyo, kwa jana tulianza na kongamano ambalo lilihusisha zaidi kuangalia hayo mafanikio na changamoto na namna gani ya kuungana kwa pamoja kuweza kutatua kwa kushirikiana wadau na sisi serikali. Kwa hiyo leo tumehitimisha kama kongamano la pamoja ambalo lengo kuu ni kuangalia yale maazimio tuliotoka nayo jana na ambayo tutaendelea nayo kwamba kwa namna gani kwa mwakani, kwenye jukwaa la mwakani tulifanya, ambao tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutafanya kila sekta, ina maana labda ni NGO fulani inashughulika na masuala ya afya na NGO fulani inashughulika na kilimo au fulani inashughulika mazingira. Wao wataanzia ngazi ya chini kukutana kwa pamoja kuangalia namna gani ya kufanya. Kwa hiyo tutakuja kuhitimisha kwa pamoja kwa kuona kwamba sasa tunakaa kwa pamoja sisi kama wadau wa afya, wa kilimo, wa lishe, wa labda mazingira, na kuona namna gani tunaweka kitu kwa pamoja, kwa sababu kila sekta au kila afua ambayo inatekelezwa kunakuwa kuna changamoto na mafanikio yake. Sasa tunaweka kwa pamoja kama timu kuweza kusaidia katika mkoa wetu.